Mtazamaji mpendwa wa Tanzania Eye TV, hujambo? Kabla ya taarifa hizi, na kuomba uchukue sekunde moja ama mbili ili uponyeze batoni ya subscribe na uwashe kengele ambacho kipo kando kwa patoni hiyo ya subscribe ili uiwashe. Ukiiwasha utaendelea kupata taarifa kutoka kwa mtandao wetu wa Tanzania Eye TV, na ninakuomba usisahau kubonyeza alama ya like patoni. Sasa karibu kwa kituo hiki ambapo tunafichua siri zote haswa za yale ambayo yanaendelea Tanzania. Habari mbaya za kumuua aliyekuwa waziri mkuu katika serikali ya awali zimeweza kutikisa taifa la Tanzania baada ya maisha ya waziri huyo yeye mwenyewe kutangaza yu hatarini na kuvunja kilio ghafla. Unavyotazama, kulingana na Chadema in Blood, wameandika kwa kusema ya kwamba mzee Warioba na windwa ni uwawe, natishiwa maisha yangu, siishi kwa amani, wananiwinda, wanataka kuniua. Jaji Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu mstaafu. Matamshi haya ni ya waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba. Anasema anatishiwa maisha yake, anatafutwa ili auawe katika taifa la Tanzania. Lakini kama sisi wa Tanzania tutafanya nini ili kurudisha Tanzania ambayo Magufuli aliiacha? Tutafanya nini ili haki za kibinadamu ziweze kuendelea kutetewa? Tutafanya nini kuhakikisha demokrasia inakidhi mizizi? Tutafanya nini tuwe na uongozi ambao unajali masilahi ya maisha ya Watanzania wote kiusawa? Tangu Samia Suluhu Hassan aingie mamlakani, tumeshuhudia visa ambavyo vinatishia maisha ya Watanzania. Hata tukitangaza haya yote kutoka Mbeya, tunashindwa tufichue siri hizi ama tuziache, kwa sababu hata sisi Watanzania hatuishi kwa amani, kwa sababu you never know ni siku gani utakujiwa. Humphrey Polepole alikujiwa miezi mitatu iliyopita na alipotea, hajapatikana kufikia sasa. Lakini hii haimaanishi katika karne hii kwamba tutanyamaza. Lazima tuwajulishe Watanzania na watu wote wajue ni kipi ambacho kinaendelea. Jaji mstaafu huyu ambaye ni Jaji Warioba alikuwa waziri mkuu. Hivi majuzi alionekana akisema ya kwamba katika uongozi wa Samia Suluhu Hassan watu wengi wameuliwa, watu wengi wamezikwa, watu wengi wameangamizwa. Huenda matamshi aliyoyatumia ndiyo yanaendelea kumwandama. Sasa ye mwenyewe amejitokeza na kusema maisha yake yako hatarini na ameyatoa kwa Mwenyezi Mungu amsaidie. Tunasema asante kwa rais wetu ambaye ametutangulia mbele za haki, John Pombe Magufuli. Siku moja tulikuwa tunamsikiza na kumfuatilia, alikuwa anasema ya kwamba nilichaguliwa niwe rais wa nini kama Sio kujali masilahi na mazingira na maisha ya Mtanzania, awe Mtanzania wa kawaida, awe ni Mzanzibar, kazi yake ni kushughulikia haki na demokrasia za wananchi wote kwa ujumla. Lakini yule ambaye sasa hivi yu mamlakani kiupatili anasema ya kwamba vyombo vya dola vilitumia nguvu zaidi kulingana na kiwango cha uhalifu uliokuwa unashuhudiwa taifa la Tanzania wakati wa maandamano, na serikali haingetazama uhalifu kuendelea. Matamshi hayo ni ya kupendeza kweli? Huenda Jaji Warioba matamshi aliyoyatoa ndiyo yameweza kusababisha anatafutwa. Na hapa Tanzania ukianza kuandamwa ni hivyo. Mange Kimambi yuko Marekani. Tuliona akishtakiwa hapa Tanzania kwamba ako na kesi ya uchochezi. Maria Sarungi wa Kenya, dada wetu, naye aliweza kuendewa pale, lakini shughuli hazikufanikishwa kumtia mbaroni. Na hapa Tanzania sasa, waziri aliyekuwa serikalini, waziri mkuu, unachezea lakini kiti hicho, aliyekuwa waziri mkuu sasa anaandamwa, sasa amekuwa bure bilashi kulingana na wale ambao wanamtafuta. Wakati huo hawakumbuki yale aliyoyafanya kama kiongozi. Ikiwa aliyekuwa waziri aliyekuwa anakaa katika vikao vya rais anaandamwa, je, sisi wa Tanzania wa kawaida tutatoboa? Tuzidi kuombeana, lakini na Mungu hawezi kutuacha sisi wa Tanzania. Maisha yake yamo hatarini. Anasema anaandamwa, lakini kosa ambalo amelifanya halionekani. Tumeona baadhi ya watu wakimshangilia sana huyu ambaye ni Jaji Warioba, akiambiwa asije akaogopa kwa sababu yeye ni mtetezi wa haki na yeye anaongea kulingana na vile fikra zake zipo. Wakati mmoja yeye mwenyewe akasema watu wameuawa wengi kuliko vita vya maadui wa Tanzania. Godbless Lema ambaye ni kiongozi ama mwanasiasa wa mrengo wa upinzani amemwambia Warioba kwamba penye imefika asinunue uoga, hata kama wanamuuzia kwa bei nafuu, Mungu na umma uko nyuma yake. Wakamwambia asije akaogopa. Godbless Lema akamwambia Jaji Warioba asiogope hata kama anauziwa uoga kwa bei nafuu. Rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania, Boniface Mwabukusi, amesema Warioba aendelee kusimama na haki kutetea wananchi wa Tanzania na yeye yuko nyuma yake. Tutaendelea kutoa siri na kuwafahamisha taarifa zote zile ambazo tunazipokea katika mtandao wetu wa Tanzania Eye TV kila wakati. Lakini kabla niondoke na kuomba tu, ikiwa tazama kama hauja subscribe, kuna patoni ya subscribe hapo chini uiponyeze, na kengele uponyeze kengele uwashe, ili kupata taarifa kutoka mtandao wetu wa Tanzania Eye TV kila wakati, na usisahau kuponyeza alama ya like. Asanteni sana.